Watu ambao wana daraja ya juu kiasi cha kuwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watatamani neema yao ni kama vile watu ambao wako karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanafahamika kama auliyaullah. Watu hawa wana sifa mbili, na sifa hizi tutapata kuzifahamu kutokana na Surati Yunus. Naye Sheikh ambaye anatuelimisha leo hii ni Sheikh Abdulmalik Moshi. Makinika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Watukufu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu Ukumbi wa Kiislamu. Hunaka wahidu saalana, kuna mmoja alituuliza ayi sifati awliyai llah hatta nad'u Allaha ala au haula mashakili alladhi alana nahnu nuqabiluna. Ameuliza swali, ni zipi hizo sifa za auliya Allah, vipenzi vyake na Allah, watu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua zao zinajibiwa, duaahum mustajaba. Duauhum mustajaba, dua zao zinajibiwa. Ni zipi hizo sifa? Tumwombe Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu tumwombe. Kuna mashakili mengi katika dunia hii atuondolee. Kuna COVID-19 ya corona ndo hiyo, kuna shida, kuna maradhi, pesa imekosekana, maisha yamekuwa ni magumu, kila mmoja analia, wafanyabiashara wanalia, wafanyakazi wanalia, watoto ndo hawa. Alhasil ni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kutoa riziki, na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuleta maradhi na kuyaondoa haya maradhi, na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuleta mashakil na akayaondoa yale mashakil. Ni zipi sifa? Tumwombe Allah azza wa jalla atuondolee na atukidhie haja zetu, atuondolee maradhi na shida katika dunia hii na atukidhie haja zetu. Nisikilize ndugu yangu mtazamaji, katika sifa za auliya Allah ni mbili, na Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'anul Karim. Katika surati Yunus Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzu alazim. Allah anasema ala, jueni ya kwamba inna awliya Allah, ama kwa hakika vipenzi vyake na Allah, watu waliokuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Sifa za faida yao nini wanapata? La khawfun alaihim, hakuna khaufu juu yao kule wanapoelekea akhira. Tena wanaambiwa hivyo, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko akhira mtapata yale ambayo yanatamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'una, na akhira mtapata yale mliokuwa mnaahidiwa. La khawfun alaihim, auliya Allah, Mwenyezi Mungu anasema hawana khaufu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunishwa na chochote, kwamba ala min waraihim, yale walioacha katika hududhi dunia, zile mambo ya kiduniani, hakuna hofu juu yao wala kuhuzunishwa na chochote. Anasema la yakhafuna idha khafu nnasu, wao hawaogopi watu wakiogopa, wala yahzanuna idha hazanu nnasu. Na katika hadithi ya Mtume anasema wala hawahuzuniki watu wakiwa na ile huzuni. Ndio Mtume akasema inna min ibadillahi ubada, katika waja wa Allah kuna waja ubada, sema yaghbituhumul anbiya wa shuhada, wana manzili ya hali ya juu, wana position nzuri yaum alqiyama, sharafu na utukufu, mpaka anbiya na shuhada wanatamani wangekuwa kama wao. Sahaba wakauliza, ma qila man hum ya Rasulullah la'allana nuhibbuhum, ni wepi hao ya Rasulullah, huenda sisi tukawapenda. Mtume anasema hawa ni watu ambao tahabu fillah min ghairi al-amwal wala ansab, walipendana kwa ajili ya Allah pasina kuangalia rangi, mali, nasabu na ukabila, wakapendana kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Mtume anasema katika hadithi nyingine, katika watu saba watakuwa katika dhilli yauma la dhillu illa dhillah, asema warajulani tahaba fillah, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Na hadithi Mtume akasema man ahabba lillah wa ata lillah wa manaa lillah faqad istakmala al-iman, atakayependa kwa ajili ya Allah, ukatoa kwa ajili ya Allah, ukazuia kwa ajili ya Allah, huyo amekamilika na imani.
Sasa hawa watu ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana khaufu juu yao wala kuhuzunishwa na chochote. Faida nyingine Allah anasema lahumul bushra fil hayati dunya, katika dunia wana habari njema. Lahumul bushra, katika tafsiri anasema ru'ya saliha, ni ndoto njema anayoiona. Lakini katika bushra wao dua zao zinakuwa mustajaba, auliya Allah, vipenzi vyake na Allah, tena wana karama. La lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu anasema na akhira wataingia katika janna, wa fil akhirah wataingia katika janna. Bila shaka ukisikiliza kila mmoja anapenda kuwa katika auliya Allah. Kwa nini? Wana habari njema katika dunia, na Mungu anawaambia hawa watu auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Kisha akhira yaum alqiyama wataingia katika janna. Mungu anamalizia aya anasema la tabdila likalimati llah, hakuna kubadilisha takhlifu maneno ya Allah. Dhalika, huko huwa alfawzu alazim, ndio kufuzu kukubwa. Unakuwa na furaha katika dunia, wewe unakuwa karibu na Allah katika dunia, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, na akhira unaingia katika janna. Lakini haya yote ndugu yangu utayapata kwa sifa mbili katika aya hiyo hiyo, alladhina amanu wa kanu yattaquna, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzu alazim. Alladhina amanu sifa walioamini, wa kanu yattaqun, na wakamcha Allah azza wa jalla. Sasa taqwa ni nini? Imtithalu awamirullah, ni wewe utekeleze maamrisho ya Allah. Wa alaika an tajtanibu, ujiepushe alhasil, watatruku na uache an masiyatihi, kumuasi Allah, wama haramahu Llahu, na yale aliyoharamisha Allah. Usiseme wewe ni Muislamu, wewe ni muuminu na unakunywa pombe, ndugu yangu, na Mungu ameharamisha pombe. Unasema wewe ni mumin huku huku hauswali khamsa salawati swala tano. Unasema wewe ni mumin unaua watu. Unasema wewe ni mumin unafanya dhulma, unamwaga damu, unasengenya, una bado una mambo ya ukabila. Unasema wewe ni muuminu, una chuki na ndugu yako Muislamu. Aina al-imani, imani iko wapi? Waislamu wanatakana kupendana, wao kitu kimoja, alhasil wasaidiani. Huu ndo Uislamu. Tuti man haramaka, mpatie aliyekunyima. Watafu aman dhalamaka, unamsamehe aliyekudhulumu. Watasil man qata'aka, unaunga undugu na urafiki na ujirani yule aliyeukata. Huu ndo Uislamu. Ima taqwa. Wanasema auliya Allah, waja wa Allah, sifa zao wasema yataharakuna ala khidmati llah, utawaona katika hii dunia wanazunguka huku na kule katika kumtumikia Allah azza wa jalla. Wayajtahiduna ala taati llah, wanaleta wayajtahidu ijtihada, wanakuwa na juhudi katika taati llah, auliya Allah. Asema wayafaluna wayatakallamuna, wanazungumza ala thanai llah, katika hali ya kumsifu Allah, wa ala ma yuhibbuhu Allah wa yarda, na katika mambo ambayo wakifanya wakizungumza yale mazungumzo yao na matendo yao Mungu anayaridhia na Mwenyezi Mungu azza wa jalla anayapenda. Hizi ndio sifa za uliya Allah, taqwa ya kweli. Na katika Suratul Arafi Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah anasema walau anna ahla alqura, laiti watu wa town au nchi qura kama Nairobi au Mombasa ama Kisumu ama nchi nzima ya Kenya wangekuwa na sifa mbili tu. Allah anasema amanu, wangekuwa na imani ya kweli, imanul haqiqiya, wattaqau, na wakamcha Allah azza wa jalla. Allah anasema la fatahna alaihim, tungewafungulia wao barakati, baraka nyingi, minas samai wal ardi, kutoka katika mbingu na ardhi.
Mungu angeleta mvua yenye manufaa, mvua ya baraka, mvua yenye kheri, na katika ardhi Mwenyezi Mungu angetoa chakula na neema na afya, kusingekuwa na maradhi haya ya korona tu, watu wangemwomba Allah yakaondoka mara moja. Amanu wattaqu la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard walakin kadhabu, anasema walikadhibisha maneno ya Allah, wakakufuru, wakafanya maasi, wakamwasi Allah ayanan, wazi kabisa, openly openly, tena transparent, wanamwasi Allah lailan wa nahara, usiku na mchana, day and night wanafanya. Fa akhadhnahum, tukawaadhibu bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa na chuma. Sasa auliya Allah dua zao zinakuwa mustajaba, na jambo lingine wanakuwa na karama. Angalia Maryam binti Imran. Maryam yuko katika mihrabu, Zakaria amemweka, akiingia anampata na chakula, matunda mazuri hayapatikani katika tauni ile na sizoni ile. Anamuuliza, qala ya Maryamu anna laki hadha, matunda umeyatoa wapi? Qalat huwa min indillah, yametoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha, Mungu anamruzuku mtakaye, bighairi hisabi, pasina hisabu. Karama auliya Allah, ambia wahuzi ilaik, anatikisa umtende, alhasil tende zinadondoka, kushika tu, hizo ni karama. Maryam, Khubaib ibn Adi kule Tan'im amefungwa, sahaba wa Mtume, wanasema wanataka ateseke na njaa, wakimfungulia wanampata anakula matunda, anaulizwa ambia riziki min Allah, karama. Usaid ibn Hudairi na Ubatu ibn Bishr wamekaa kwa Mtume wanasikiliza na zile fimbo zao, wakati wanarudi nyumbani kwao wanasema ilikuwa ni kiza kiza baada ya salati isha, wakati wanaenda, anasema ile fimbo ile ikageuka kuwa tochi. Ilikuwa ni fimbo tu ya kawaida. Hii ni karama, ni karama za auliya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia zile karama ambazo ni khariqu lilada, si jambo la kawaida. La hii yote ni karama, kwa sababu ukiwa ni walii wa Allah wewe unakuwa ni karibu wa Allah, uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi vyake na Allah. Lakini kwa sifa mbili, alladhina amanu, watu wenye imani ya kweli, wakanu yattaquna, na wakamcha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema sifa za ulia Allah ni hizo mbili, takwa na imani, yani imani na takwa. Sasa ukimwona mtu anafanya majiki, huyu mtu mwenyewe haswali, labda ni mtu mbaya mbaya, anamwaga damu za watu, anafanya majiki, huo ni uchawi. Wewe huswali na unafanya majiki, aina al-imani, aina taqwa? Lazima auliya Allah uwe na imani na taqwa. Hata Yusha bin Nun, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anayesimulia Abu Huraira anasema jua hili halijaacha kufanya kazi kusimama isipokuwa ilikuwa ni wakati mmoja kwa Yusha bin Nun. Walikuwa wanapigana jihadi, yani ndio salatul maghrib inakaribia kuingia, jua linazama, inaitengia yaumu sabti, siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni siku tukufu kwao, hawezi kupigana jihadi fi sabilillah. Akazungumza na jua asema, innaki anti maamura wa ana maamur, asema wewe jua unaamrishwa na Allah na mimi naamrishwa. Akasema Allahumma ihbisiha alayya, ewe Mwenyezi Mungu isimamishe jua. Jua likasimama pale pale. Kama ilikuwa ni saa 7 na dakika 5 ikabakia ni saa 7 na dakika 5, wakapigana mpaka wakamaliza, jua ndo likaendelea na ile harakati yake. Hiyo yote ni karama, wanakuwa ni mujabu dawa. Saad bin Abi Waqasi alikuwa ni mujabu dawa. Thabit bin Qais sahaba wa Mtume amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale akajibiwa dua. Mwingine Ubad bin Thabit, Uqba bin Thabit kule Qairawani, ameingia katika tauni ya Qairawani na nyoka na simba, akaomba dua, akazungumza na wale wanyama, sema ayatuha sibaha wal hayatu, sisi ni maswahaba wa Mtume, tunatelemka hii sehemu tunaifanya kani kama tauni yetu, tunajenga jamii ya moski. Rahimakumullah, irtahalu min hadhihi makan, ondokeni. Alivyomaliza kuomba ile dua, katika lile jeshi lake kuna sahaba 17, anaomba dua wanaitikia amin. Baada ya kuomba dua pale pale watu wakaona simba wanabeba vitoto katika midomo yao, nyoka wanaondoka. Karama, anaomba dua pale pale inajibiwa. Mwingine Yusuf bin Tashafin Wakati wanavuka ile Mediterranean Sea, Bahrul Abyad Mutawasit, ilikuwa na mawimbi makubwa kama nyumba. Aliomba dua wakati wakienda jihad fi sabila, wanaenda kule Andalus Spain, akaomba dua akasema, ya Rabbi, tumeona ghadhabu zako ya Allah, haya mawimbi makubwa, ya Rabbi, tunakuomba utuonyeshe rehema yako. Pale pale ile bahari ikawa ni kama carpet. Baada ya kumaliza kumwomba, pale pale ikawa ni kama carpet, wakavuka salama salmin. Hii ni mifano ndugu yangu mtazamaji kwamba auliya Allah, watu waliokuwa karibu na Allah, vipenzi vyake Allah, dua zao zinakuwa ni mustajaba na wanakuwa na karama. Lakini hizi sifa hata wewe utakuwa nazo ukiwa na sifa mbili tu. Haya mambo utayafanya ukiwa na sifa mbili, ukiwa na imani ya kweli na ukiwa na takwa, ucha Mungu. Usiseme wewe ni muumini na unafanya maovu, unasengenya watu, unawabetray watu wengine, Waislamu ndugu zako, alhasil wewe huswali. Tuwe tutafute imani alhaqiqia na tutafute ucha Mungu, ndugu yangu Muislamu. Alhasil ndo sifa za auliya Allah ni sifa mbili. Allah anasema alladhina amanu, ni wale walioamini, wakanu yattaquna, na kawa na ucha Mungu, wana thawabu, wana faida, wana mazuri. Moja, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, na Mwenyezi Mungu atawaingiza katika janna ya Allah azza wa jalla. Namuomba Mungu mimi na nyinyi atujalie, atupatie imani alhaqiqia, na Mwenyezi Mungu atupatie ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto wa jahannam, atuingize katika janna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa watu ambao ni auliyaullah watapata neema mbili ambazo zipo ndani ya siku ya Kiyama. Kwanza, wataepushwa na huzuni na wataepushwa na moto wa Jahannam, na pia watu hawa watakuwa wenye kupata kile ambacho waliahidiwa kuwa wameandaliwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa tuchukue fursa hii kuwasikiza watoto wa madrasa ili tuelimike pamoja nao.
اسمي علي إسماعيل، أنا في مدرسة المكونجين.
اسمي أنور حمزة، أنا في مدرسة المكونجين.
اسمي عبد القادر إسماعيل، أنا في مدرسة المكونجين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba.